Mastaa wa Bongo wanapitia mambo na changamoto kubwa sana katika harakati zao za kutafuta umaarufu, muonekano na kuimarisha kimwili, akili na hata kifikra. Wapo wasanii wanachora tatuu katika miili yao, wapo wanataka matumbo yao kwa mazoezi, wapo wanafuga kucha, wapo wananyanyua chuma, wake na wanaume. Katika harakati hizo wapo wanapitia mateso ingawa hawasemi. Mrembo Kajala Frida Masanja ambaye ni maarufu katika tasnia ya mastaa wa Bongo, kuna video iliyomuonesha akiwa ukumbi wa kufanya mazoezi wa gym. Mastaa alionekana pengine kulalamika kuuawa baada ya kufanyiwa kitendo ambacho kilipelekea maumivu makali zaidi katika tumbo lake. Katika video clip ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Kajala akipigwa kwa nguvu tumbo na gym master kwa ajili ya kupunguza kitambi, lakini jinsi alivyokuwa akipigwa ilikuwa ni tofauti. Ndipo mrembo huyo akasikika akitoa sauti ya kulalamika kwamba utaniua. Kitendo hiki kimezua taharuki pia katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki zake, huku marafiki, mashabiki na wadau wa mrembo huyo wakitoa yao ya moyoni kufuatia mazoezi hayo magumu ya kuondoa tumbo, kwa mujibu wa video clip ambayo inaonekana kusambaa kwenye Instagram. Rafiki wa Kajala aliuliza kwamba hii ni njia sahihi ya kutoa mafuta, mtaniulia mayai ya shoga yangu. Rafiki huyo aliyesema hayo kutokana na mazoezi ambayo yalikuwa anafanyiwa rafiki yake yalikuwa magumu na hatari kwa afya ya uzazi wake. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Kajala walidai kwamba maisha ya tamaa na kutaka umaarufu katika mitandao ya kijamii yanaweza kupelekea madhara ya afya kwa mastaa wa Bongo. Hivyo lazima waangalie mambo wanayoyafanya na usalama wa afya zao kuliko kuendekeza ustaa mbele, mwisho wa siku kupelekea madhara katika afya zao. Ikumbukwe kwamba mrembo Kajala ni muumini mkubwa sana wa mazoezi, anapenda kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yake, na hii ni kutokana na kuhudhuria pia katika mazoezi katika kipindi alichokuwa katika uchumba na star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Kipindi yupo na Harmonize, Kajala alikuwa anaongozana na nguli wa mazoezi Harmonize, huku akifanya kila aina ya mazoezi ili kuimarisha afya zao. Mazoezi ni bora kwa afya zetu, lakini tunapaswa kuangalia na aina ya mazoezi tunayoyafanya ili kujiepusha na baadhi ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika kile ambacho kinaonekana. So ukipita kwenye Instagram unaweza ukaona pia ile video ambayo Kajala anaonekana kulalamika baada ya kukutana na mazoezi magumu pia ya tumbo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, kila mtu amekuwa anatoa maoni yake katika namna tofauti, na unajua mambo ya mazoezi pia huwa yanatengeneza taswira kwa namna ya kitofauti kwa kila mtu ambaye anakuwa ana usudu wa mazoezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema bana, wasije wakakutoa tumbo la uzazi we Kajala, hayo ni mazoezi au kuuana huko, mbona kama sio kitu cha kawaida. So kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana kumlalamikia Kajala baada ya kuonekana akifanya mazoezi ya kuondoa kitambi wanaita, lakini mazoezi ambayo yanaonekana kama yamemtoa wenge hivi kutokana na namna ambavyo yeye alikuwa akifanyishwa na mwamba Gym Master kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, mazoezi umeyaona na namna ambavyo Kajala ameipokea hii, kwako inaongea nini katika hiki ambacho kinaonekana? Unadhani kuna usalama wa afya ya mambo ya uzazi na mambo mengine kwa Kajala kutokana na namna ambavyo amekutana na Gym Master katika kile ambacho kinaonekana kuwa settled zaidi kwenye mtandao wake? Hebu share na mimi kwenye comment hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.
Kaza, nyanyuka. Upate mapi. Ah, let's go. Come on. 5, 4, 3, 2, 1. Come on. Twende mapi. Kaza tumbo. Kaza, nyanyuka. Upate mapi. Ah, let's go. Come on. 5, 4, 3, 2, 1. Come on. Twende mapi. Kaza tumbo.